Hapa niko kwenye barabara kuu ya Vianzi naelekea site, naonyesha mazingira yalivyo na uhalisia wa maendeleo katika barabara hii kuu ya Vianzi. Unaweza kaona nyumba zimesheheni hapo, nyumba zimepangiliwa vizuri, nyumba kali, ni mitaa ya kishua hii. Kwa hiyo kwa mtu ambaye unahitaji kuwekeza, njoo ujipatie kiwanja chako Vikindu mapema sana. Vikindu. Ukitokea Mbagala pale unaongoza barabara ya Kilwa Road, unafika Mwandege, fika kiwanda cha Bakhresa, then unaingia Vikindu hapa. Mapema kabisa njoo ujipatie kiwanja. Ni maeneo ambayo yanaendelea kwa kasi sana. Kuna flame, maduka, magenge, umeme, maji na barabara kama unavyoona inapitika hivi vizuri kabisa. Watu wanaishi, mitaa imechangamka vizuri. Njoo ujipatie kiwanja, usichelewe kuja kuwekeza viwanja mapema kwa bei nafuu kabisa. Na ikumbuke kwamba kutokea kwenye barabara hii ya Vianzi mpaka kwenye site yetu ni nusu kilomita tu, na kutokea stendi ya Vikindu hadi site ni kilomita 2. Kwa hiyo it's just a walking distance, ni umbali wa kutembea tu kwa mguu. Dakika 5-6 umeshafika site. Haya. Na hapa ndo site yetu. Hao ni majirani wanaishi hapo. Mtaa umetulia kabisa, hauna vurugu, hauna kelele, na hivi ndo viwanja vyenyewe. Hivi vyote viwanja vyenyewe hivi. Unaona eneo hilo? Angalia uhalisia kabisa. Sisi hatuna ile mambo ya kuedit edit sina nini. Wewe tunakutembeza kabisa site, hata kama uko nje ya nchi unaangalia ule uhalisia wa viwanja vilivyo katika maeneo haya. Tumechonga barabara za mitaa kama unavyoziona hizo. Eneo lake ndio kama hivyo tambalale, alifikiwi na maji kipindi cha masika. Alituamishi maji, limetulizana kabisa. Unaona ardhi yake ni ya kichanga. Majirani kama unavyowaona hao wamejenga. Na viwanja hivi tumevikata kwa muundo wa blocks. Unaona hizo blocks hizo. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ili kupata taarifa zaidi. Karibuni sana.